Walimu hao kwa kujihusisha na makosa ya rushwa, hasa matumizi mabaya ya ofisi na kufanya usajili kwa udanganyifu. Katika zoezi la ufanyaji mtihani wa taifa mwaka jana kwa kidato cha nne, walimu wa shule hii walifanya udanganyifu kwa kumfukuza mwanafunzi mmoja shule, jina limehifadhiwa, na baada ya kumfukuza wakaingiza mwanafunzi mwingine kufanya mtihani kwa kutumia namba ya mwanafunzi aliyemfukuza. Na bahati nzuri, Mungu si Asumani, baada ya matokeo kutoka, mwanafunzi aliyefukuzwa aliona amepata division 2, yeye akiwa hajafanya mtihani. Sasa hofu ikaanza na akashangaa kwamba mimi sikufanya mtihani, nini kimetokea? Kwa hiyo mwanafunzi huyo na baba yake wakaja kutoa taarifa Taasisi ya Kuzuia Kupambana na Rushwa siku ya tarehe 19 mwezi wa 6 2020. Na katika ufuatiliaji wetu tukabaini